Ndio maana mimi nashangaa kuona baadhi ya watumishi ambao wamepita katika ngazi zote nne bila hata kupandishwa. Na mimi ni matumaini, waziri, katibu mkuu, huyu mama kabla hajaondoka kesho mtakuwa mmempandisha daraja lake. Na inawezekana wako watu wa aina hiyo wengi. Na ndio maana saa nyingine wanasahau, anatoka nyumbani na frustration, badala ya kufanya operation ya mguu anafanya operation ya kichwa. Na ndio maana saa nyingine nimesikia kule Rukwa kwa watani zangu, anatoka daktari, sifahamu kama ana mke au nini, anaanza kumbaka mtu mwenye mimba. Ni kwa sababu saa nyingine ya confusion ya matatizo haya. Sasa naambiwa, nilikuwa nawauliza madaktari wangu pale, wanasema yule sio daktari, lakini kiukweli ni mtumishi wa afya. Na sifahamu kama ni ukweli, labda walimsingizia tu. Yule alikuwa anamgusagusa mikono kwa kumtreat vizuri, akafanana kama ameota, akasema ameniota. Lakini ninachotaka kusema, madaktari, watumishi wa afya hawatakiwi kupata frustration yoyote ambayo inaweza ikaletelezwa na wizara husika.